Ukikosa useme alhamdulillah na utafute njia nyingine ya uungu ya kutafuta unalolitaka.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa watu wanaotafuta nafasi mbalimbali za uongozi kumshukuru Mungu bila kujali wamekataliwa au kukubaliwa. Akizungumza kwenye kongamano la Umoja wa Maimamu Tanzania, Rais Samia alieleza kuwa anaamini wapenda amani humshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulwa. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Lakini ukiangalia kwa undani, hatuna imani, kwa sababu imani ndio inazaa amani. Wale wenye imani ya dini iwe yoyote ile, akikosa anamhidi Mungu, anasema Mungu hajataka mara hii, yani nijipange mara nyingine. Lakini asiye imani ndio huo ugomvi, kwa nini? Lakini pia ngoja nichupie mti huu, labda kupitia mti huu naweza nikalipata lile tunda. Kwa hiyo unamkuta anachupia mti huu, mti ule, mti ule, ili kutafuta madaraka na ulwa.
Kauli hii ya Rais Samia inakuja ikiwa ni muda mfupi tu tangu taarifa ya kukatwa kwa jina la mtiania kugombea ubunge jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu isambae mitandaoni, mgombea huyo kutoa ujumbe wa shukrani. Katika ukurasa wake wa Instagram, Ummy Mwalimu amemshukuru Mungu na wote waliokuwa wakimuunga mkono katika maisha yake ya uongozi na kubainisha kuwa anaheshimu maamuzi ya chama chake. Namnukuu, "Nimepokea uamuzi wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC kwa moyo wa shukrani. Quran tukufu inatufundisha kuwa Allah ndiye mpangaji na alipangalo ni bora kwetu. Alhamdulillah. Ndugu zangu Wanatanga mjini, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuniamini kuwa mbunge wenu kwa kipindi cha miaka mitano, 2020 hadi 2025. Nafurahi kuona kuwa utumishi wangu kwenu umewagusa wengi na umeacha alama kubwa za kimaendeleo katika jimbo letu. Asanteni kwa ushirikiano mzuri mlionipatia katika kipindi chote cha utumishi wangu. Kwa dhati ya moyo wangu ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM wilaya ya Tanga kwa kunipa kura nyingi katika mchakato wa kura za maoni za kutafuta mgombea ubunge wa CCM katika jimbo letu Tanga mjini kwa kipindi cha 2025 2030. Mlinikopesha imani kubwa sana. Nitaienzi na kuithamini imani hii daima. Uamuzi wa vikao vya chama ni lazima uheshimiwe. Nampongeza ndugu Kasim Amar Mbaraka Makubel kwa kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM Tanga mjini. Ninawaomba wana kimji wenzangu, hususan wana CCM, tumpokee na tumpe ushirikiano ili kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Rais Dr. Samia, mbunge Kasim Makubel na madiwani katika kata zote 27 za jimbo la Tanga mjini. Mwisho, ninawashukuru wote kwa salamu za heri, sala na dua zenu kwangu. Nimeuona upendo wenu wa dhati kabisa kwangu. Asanteni sana. Allah ni mkarimu. Ndugu yenu Ummy Mwalimu. Mwisho wa kunukuu. Ummy anaonekana kwenda sambamba na mtazamo wa Rais Samia kuhusu kushukuru kwa kila jambo. Hii ikiwa ni mara ya pili kuenguliwa katika nafasi fulani, lakini akaja mbele ya aliyemwengua na umma kwa moyo wa shukrani. Mwaka 2024 Ummy Mwalimu alivuliwa uwaziri na Rais Samia, lakini baada ya kitendo hicho alitoka hadharani na kutoa shukrani.
Nitumie mkutano huu wako kwa heshima na unyenyekevu mkubwa niweze kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kunipa heshima kubwa sana ya kuwa waziri wake kwa kipindi cha miaka mitatu na nusu. Nilianza kama waziri ofisi ya Rais TAMISEMI na baadaye Wizara ya Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ufikishe salamu zetu za shukurani, upendo kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa ambayo alinipatia mimi, lakini pia heshima hii ilikuwa pia ni heshima kwa watu wa Tanga mjini. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Niseme kwamba nimeyapokea mabadiliko yaliyotokea kwa moyo wa ukunjufu, lakini kwa moyo wa shukurani. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yaliyotokea, na kubwa naomba nikuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, Nitaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitaendelea kuwa mwaminifu na mtiifu kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, lakini hususan Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuahidi sasa nitafanya kazi kwa karibu zaidi na watu wangu wa Tanga mjini ambao ndio walinipa heshima hii kubwa ya kuweka rekodi ya kuwa mbunge wa kwanza mwanamke katika jimbo la Tanga mjini.
Pengine hili la kuvuliwa uwaziri halikuonekana kuwa na uzito sana kwa watu waliompenda, lakini kuinguliwa kugombea ubunge Tanga mjini kumeibua kundi la wana CCM walioandamana kutaka jina lake lirudishwe, vinginevyo watahama chama na kupigia kura upinzani.
Tumesikia jina la mheshimiwa mbunge ambaye tulimchagua kwa kura za kishindo, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu, kwamba amekatwa huko juu. Sasa tutatumia nafasi hii, tumekusanyika katika ofisi za wilaya kuiambia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, tumekuwa tukikosa majimbo mara kwa mara katika migawanyiko kama hii, kwa sababu kama makundi wanayozungumza, hatuna kundi la Ummy wala la Omari, ni kundi la Ummy ndio liloshinda kura 1600. Hivyo sivyo? Katika kura 1600 tayari tukapeleka maelekezo kwamba hao tayari ndio wamechaguliwa na ndio mbunge ambao wataongoza jimbo la Tanga mjini. Katika fukunyu fukunyu zao huko juu wakaenda wakakata jina. Sasa tumekusanyika hapa kuionya na kukionya chama chetu kwamba kisije kikatulaumu Oktoba 28. Tutakwenda kurudisha kadi leo na tutakwenda kupitia vyama vya upinzani kuanzia ngazi ya diwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais pia. Tutahakikisha kwamba au la, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, huko ulipo, naomba tusikilize wanataka. Penzi na chaguo letu ni Ummy Ally Mwalimu. Aturudishie Ummy Ally Mwalimu ili akachukue fomu ya ubunge, kwa sababu ndio mbunge tunamtaka kwa jimbo la Tanga 2025 2030. Na ikishindikana kufanya hivyo, hatutokwenda kumuunga mkono mgombea ambaye ameletwa hatumtaki. Tutakwenda kutoa maamuzi ambayo yalitokea kipindi cha Nundu. Tutaanza ngazi ya udiwani, narudia tena, tutakuja ngazi ya ubunge, narudia tena, na ngazi ya urais pia. Tutakwenda kutoa maamuzi hayo. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kabisa kadi za Chama cha Mapinduzi hizi weka chini ya baadhi
Na nyingine kesho zitaletwa
kwa sababu tumedharauliwa, tumemchagua mbunge alafu kumbe mlikuwa mna maamuzi yenu. Kwa nini mmekwenda mkamrudisha? Kwa nini msingemkata mwanzo? Hapo tumemaliza ndugu zangu, na sisi kesho tunaendelea na tutatoka hapa tukitembea kwa maandamano mpaka ofisi ya mkoa. CCM oye! Hatutoki ndani ya CCM, lakini kama maamuzi hayatopita tutayadhibu CCM. Kama hayatopita maamuzi ya haki tutaiadhibu CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka maamuzi juu. Mheshimiwa Rais, kama tusikie uko ulipo, turudishie Ummy Ally Mwalimu kama mbunge wa jimbo la Tanga.
Hatua ya wanachama hao ikamfanya Ummy aamue kutoka tena hadharani kusisitiza msimamo wake wa amekubali matokeo na angependa kila mwanachama aheshimu maamuzi ya chama chake CCM.
Katika michakato ya uchaguzi au chaguzi za ndani katika vyama vya siasa, kuwepo kwa makundi ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ikitokea katika chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kwa sisi wana CCM, pale ambapo chama tayari kinafanya maamuzi ya kumteua mtu kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi wa vyombo vya dola, wajibu wetu sisi sote ni kuheshimu uamuzi wa chama. Hivyo tunapaswa wote kumuunga mkono mgombea aliyesimamishwa na chama chetu.
Ninawaomba sana ndugu zangu, narudia tena kuwaomba na kuwasisitiza wote, tunapaswa kumuunga mkono ndugu yetu Kassim Mbaraka Amari ambaye ameteuliwa na chama chetu kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo letu la Tanga mjini. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kulikuwa na watu wanajitambulisha sisi timu Odoumi au timu X, timu Y, ninawaomba wote sasa tuwe timu Kassim Mbaraka Amari, ili sasa twende tukapigane usiku na mchana kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, hususan kutafuta kura zote za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wa Tanga tuna kila sababu ya kumpa kura zote za ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi zake kubwa na nzuri ambazo amezifanya katika jimbo letu au mji wetu. Tunajivunia sasa hivi Tanga kuanza kuchangamka kiuchumi na kibiashara kutokana na maboresho makubwa yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye bandari ya Tanga. Tunajivunia ongezeko la zahanati na vituo vya afya na hospitali. Tunajivunia barabara za lami, taa za barabarani. Tunajivunia ongezeko la shule na madarasa katika shule za msingi na shule za sekondari. Tunajivunia masuala ya uvuvi, masuala ya biashara. Ndugu zangu, haya yote ni kutokana na kazi kubwa na nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukamlipe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hisani kwa kazi yake kubwa na nzuri aliyofanya Tanga mjini kwa kumpa kura zote za ndio. Lakini twendeni tukamuunge mkono mgombea wetu Kassim Mbaraka Amari kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, mimi mwenyewe Ummy Mwalimu nafurahi kwamba tumeshawasiliana na ndugu yetu Kassim Mbaraka Amari, na mimi huyu ni ndugu yangu, ni kaka yangu, ni rafiki yangu, tunacheka, tunaongea vizuri. Nimemwahidi kwamba nitampa ushirikiano wangu wa hali na mali kuhakikisha kwamba anashinda na kuwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo nawaomba wote sasa sisi tuvunje makundi. Sisi ni timu Kassim Mbaraka Amari, ni timu CCM, ni timu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, twendeni pia tukawaunge mkono na kuwapigania madiwani katika kata zote 27 za jiji la Tanga ambao wamesimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu ninarudia tena kuwashukuru kwa heshima kubwa ambayo mmenipa, kwa ushirikiano mzuri ambao mmenipatia. Ndugu zangu, sasa hivi tuna kazi moja mbele yetu, nayo ni kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi Oktoba 29. Kura zote za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Kassim Mbaraka Amari na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, ninawapenda. Mwenyezi Mungu awabariki. Narudia tena kusisitiza, uamuzi wa vikao halali vya chama ni lazima uheshimiwe.
Hii inaonyesha tabia ya kipekee ya Ummy Mwalimu ya kushukuru na kuthamini chama licha ya kukataliwa. Wakati watiania wengine walipokatwa majina yao, kulitokea shinikizo lililofanya majina yao yarudishwe ama kuhama na kuelekea chama kipya. Naitwa Ebeni Miti Mingi na hii Media Brains.